Nauli ya mabasi ya daladala kutoka Songea kwenda Peramiho imeshuka kutoka shilingi 1000 hadi shilingi 500, hatua ambayo imesababisha baadhi ya wenye mabasi kusimama kutoa huduma kwa madai kwamba haina faida kwao.
Wakiongea na Channel 10, madereva wa magari hayo wamesema kuwa matajiri wameamua kupaki magari yao kwa sababu bei ya shilingi 500 haiwalipi, kwani gari ndogo ice ikijaza abiria wanapata shilingi 9,000 wakati wanaweka mafuta ya shilingi 17,000. Gari kubwa inatumia mafuta ya shilingi 25,000 ikijaza abiria wanapata shilingi 15,000. Hivyo wameiomba SUMATRA kusimamia swala hilo na kulipa ufumbuzi, vinginevyo magari yote yatasimama kufanya kazi.
Mpaka pamefikiana, bwana Lenziani ameamua kushusha bei 500, nasi wengine tukamuunga, lakini kwa kweli haitulipi.
Hadi saa hizi, mwandishi wa habari, gari zilizopaki ni 18. Gari zilizopaki hadi sasa ni 18 kutokana wameshindwa kuendesha hizi biashara kwa nauli ya shilingi 500.
Kwa upande wao abiria wamekiri kuwa kiwango hicho cha nauli ni kidogo, japo inawaletea unafuu.
Kwa sababu hiyo bei nadhani walipanga wenyewe, serikali haijatamka bali ya 500. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu bado ile shilingi 1000 mimi nalizia kutokana na umbali wa kutoka Songea mpaka Peramiho.
Aidha, wamelalamikia polisi usalama barabarani kuwa wanachukua shilingi 3,000 kila gari ndogo ya abiria na shilingi 5,000 kila gari kubwa la abiria.
Trafiki kama kawaida, chakao kama kawaida.
Kwa mfano hapa bei gani trafiki?
Kwangu mimi hapa kwa gari kama hii ndogo 3,000.
Kwa ajili ya nini 3,000?
Hapo hata tunashinda hata kufahamu yani kwamba mipango yao imekuwa vipi.
Alipoulizwa, afisa mfawidhi wa mamlaka ya usafirishaji SUMATRA mkoa wa Ruvuma Sebastian Lohai amesema kuwa ofisi yake haijui kama bei imeshuka kutoka shilingi 1,000 mpaka shilingi 500.
Kwamba wanajaza gari kituoni mpaka abiria wanasimama, alafu walioko njiani huko wanapata tabu. Kwa maana hiyo hakuna gari mpaka gari litakapojaa, iwe ni masaa 2, iwe ni masaa 3. Kwa hiyo humo katikati hakuna usafiri. Ndipo sasa tulipotoa hizi leseni za kutoka Matogoro kwenda Peramiho ambao wamekidhi haya matakwa kwamba wanazunguka kama daladala.
Sasa mimi kama mimi na gari kubwa, nikaona sina njia nyingine, SUMATRA mruhusu anaweza kutembea tembee. Mimi nimeamua kushusha kiwango ili walau niweze gari yangu iweze kujaa kwa muda na niweze kutembea tipu nyingi, niweze kupata kipato. Lakini pia naona hii inawaathiri wengi wadogo wenye gari ndogo ambao wengine wana mikopo, wameshaanza kulia.
Geoffrey Nilahi, Channel 10, Songea.